Godana, MCA ya Marsabit Central Ward. Nataka kuambia pole jamaa na marafiki ya marehemu Munga, na nataka kuwaeleza Marsabit Central Ward is a free crime area. Kulikuwa na changamoto zamani, watu walikuwa wanapigwa risasi town, hiyo imeisha. Na nataka kuhakikisha wandugu yetu ya muungano, watu ya down country, Marsabit ni kama Kenya ingine. Mtu ako na uhuru ya kufanya biashara yake, ako na uhuru ya kuishi Marsabit, na hakuna mtu atatishia jamii ya down country. Na tafadhali, kama kuna changamoto inatokea, tumekaa na county commissioner, OCPD, DCI, watu ya NIS na viongozi wenu wote, kiongozwa na Mwirigi na kina Eric, na tumekubaliana mhalifu ameshikwa hapo katika kituo cha polisi ya Marsabit Police Station. Tunataka mashahidi waandike statement, hatua ya kiserikali ichukuliwe kwa huyo mhalifu. Sheria ya Kenya inasema ukiua mtu lazima unafungwa. So yale jambo tunaomba nyinyi, tunataka yule mtu alikuwa huko karibu atuandikie statement ili tuweze kuweza kumsaidia marehemu, na pia tusaidiane vile tunaweza kumsaidia na kumzika marehemu Munga. Na niko na wenzangu hapa, Mheshimiwa Sadia, niko na mwenzangu hapa Mheshimiwa Karare, jirani yangu MCA Karare. Pia hawa waongee, wawape pole jamaa na marafiki wote, tafadhali poleni sana. Na kitendo kama hicho hatutakubali Marsabit, na hatutakubali Marsabit Central Ward. Na tunataka kushukuru idara ya polisi vile walichukua hatua haraka na kushika hiyo mhalifu. Na kuna jambo tumesikia, hawa wahalifu hawakukuwa mmoja peke yake, walikuwa wengi. Naomba OCS, OCPD, DCI mfuatilie hawa wakora waweze kupatikana haraka iwezekanavyo, ili waweze kuchukuliwa hatua ya kisheria. So nawapa pole, narudi tena nasema nawapa pole, msifanye vurugu. Sisi ni watu ya amani, tunaishi kabila 14 katika ward ya Central Ward, na nataka kuhakikishia nyinyi kama diwani wenu, kama MCA, niko na nyinyi kwa hali na mali. Msikuwe na wasiwasi, sheria ichukue mkondo yake, huyo mhalifu aweze kuchukuliwa hatua. Tuko na viongozi wenu wote, tumekubaliana at least na kitendo kama hiyo ikitendeka, tafadhali, mko na simu yangu, mko na simu ya OCPD, ya OCS, mupige simu mara moja ili ujinga kama hiyo iishe hapa, na hatutakubali. Ni hayo tu kama.
Kwa majina anaitwa Leruk Joseph, MCA wa Karare Ward. Langu la kwanza ni kusema pole kwa familia na jamii yetu kutoka Down Kenya na Marsabit at large. Hiyo maneno imetokea jana ni maneno ya kusikitisha sana, na tunasema pole kwa yale imetokea. Secondly is the role of the County Security Committee, the national government, those are based here in Marsabit, ranging from county commissioner, county police commander, sub-county commanders and the DCC, to protect life and property, protect life of every individual and their property. So nafurahi sana serikali wamefanya kazi tangu jana. Nasikia one had been arrested na ako ndani, yule mwingine pia ifuatiliwe na ashikwe, and the law takes its course without fear and intimidation whatsoever. Kila mtu, katiba ya Kenya inaruhusu kila mtu aishi pahali popote Kenya. Na sisi na nyinyi hapa jamii wa Down Kenya wale wako Marsabit, you are not here by chance, you are here legally, na muko hapa kwa ile uhuru ambayo inatambuliwa na Kenya, na muko na haki ya kufanya biashara kwa kila kona ya hii Kenya. So tunasema pole na tuko pamoja kwa hii safari. Yale tu wenzangu wamesema ya kwamba wale walikuwa pale waliona wakati hiyo kitendo imetendeka, waende watoe ushahidi so that we will strengthen the criminal justice system ya kutoa ushahidi ya kuhakikisha ya kwamba huyo mhalifu atafungwa na atapata adabu yake kulingana na sheria. The law prescribed that the murder And its punishment. Lazima awe punished as per the law. So wacha tuongojee pia upande wa serikali tusikie kutoka kwao, kwa ajili ni mpaka itatafuta pia yule mmoja na awe pia arrested. Na kila wakati tuko na nyinyi, tutasimama na nyinyi kwa wale watu wa Down Kenya ambayo wanafanya biashara na wana support the economy of Marsabit. Tunapenda kazi yenu sana. Kama ward yangu Karare, wale watu sahizi hata wana trigger development in my ward is ni jamii wale wanatoka Down Kenya, and you have all equal right ya kuishi na kufanya kazi without fear and intimidation. Asanteni, thank you.
Sadia Araru, mimi ndio minority representative katika Marsabit County Assembly, na nikisema minority ninamaanisha nyinyi pia wale ambao mko hapo kufanya kazi, watu wa Down Country ni minorities. Kwa hivyo ninawarepresent katika County Assembly ya Marsabit. Ningependa kuambia ama kuwapa pole yangu kwa jamii na marafiki ambayo wamepoteza mpendwa wao, na kitendo kama hiki hakijawahi kutendeka hapo mbeleni, lakini leo tunashangaa kuona jambo kama hili likitendeka waziwazi ndani ya town. Na ninataka kueleza jamii yetu, tunajua ile kazi nyinyi mnatufanyia hapa, kazi nyingi sana hapa ambayo watu wetu hawafanyi, nyinyi ndio mnatufanyia, na sisi tunashukuru kazi ile nyinyi mnatufanyia hapa. Na pia kuna watu wetu pia wanafanya kwenu, na hata sisi hatungesikia vizuri watu wetu wakiwa kwenu wakiuliwa vibaya, na inatusikitisha sana sisi kama viongozi. Na jambo kama hili tumemwambia OCS, tumemwambia County Commissioner ya kwamba wachukue hatua. Kuna mmoja ameingishwa ndani, kuna mmoja mwingine ambayo bado wako at large, na tunataka hata huyo mmoja apatikane, na tungependa wale walikuwa hapo mashahidi waweze kuandika statement, wafuatilie hiyo kesi. Na wengine wakora hawa ni watu wanakuambia sisi hata hatuna mahali ya kukula, tunataka kukaa jela. Wao wenyewe wanasemanga kila wakati hawana hata mahali ya kukula chakula, wengine wanataka wafungwe tu. Kwa hiyo ninataka kuomba wale walikuwa hapo on the ground wakati kitendo kama hiko kinatendeka, mwende mwandikishe statement ili watu hao waweze kuchukuliwa hatua na kotini, mfuatilie kotini, kwa sababu kama nyinyi hamutaenda kotini, wenye waliona hamutaenda kotini, bado watakuwa at large na wataendelea kuwa watu wengine. Kwa hivyo mtusaidie pia wale walikuwa ground ili tuweze kufuatilia hao watu wauliwe. Na ninataka kuambia muendelee kufanya kazi yenu kama zamani, msiogope, msitishike.